Ya wanadamu. Nimekuwa mfano wa Apolo akitumwa na Zena kusafirisha wale watu na kwa bidii kubwa wasipungukiwe na chochote, ili wawe na mafunzo ya kudumu kwake Mungu kwa matumizi yaliyo ya lazima, ili wawe na matunda pale juu mbinguni. Nimezunguka katika nchi ya wanadamu, nimekuwa mfano wa Apolo akitumwa na Zena kusafirisha wale watu na kwa bidii kubwa wasipungukiwe na chochote, ili wawe na mafunzo ya kudumu kwake Mungu kwa matumizi yaliyo ya lazima, ili wawe na matunda pale juu mbinguni. Sikieni kilio kikubwa chasikika kutoka huko jehanamu, watu wa Mungu walia na kusaga meno kwa kuwa matendo yaliyo mabaya. Shika njia zake na tutafika nyumbani. Sikieni kilio kikubwa chasikika kutoka huko jehanamu, watu wa Mungu walia na kusaga meno kwa kuwa matendo yaliyo mabaya. Shika njia zake na tutafika nyumbani. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda zitakapopendeza mbele za Bwana kama siku za kale na miaka zamani. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika katu kamwe. Nirudieni mimi nami niwarudie, asema Bwana wa majeshi, tena siku zote. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda zitakapopendeza mbele za Bwana kama siku za kale na miaka zamani. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika katu kamwe. Nirudieni mimi nami niwarudie, asema Bwana wa majeshi, tena siku zote. Sikieni kilio kikubwa chasikika kutoka huko jehanamu, watu wa Mungu walia na kusaga meno kwa kuwa matendo yaliyo mabaya. Shika njia zake na tutafika nyumbani. Sikieni kilio kikubwa chasikika kutoka huko jehanamu, watu wa Mungu walia na kusaga meno kwa kuwa matendo yaliyo mabaya. Shika njia zake na tutafika nyumbani. Sikieni kilio kikubwa chasikika kutoka huko jehanamu, watu wa Mungu walia na kusaga meno kwa kuwa matendo yaliyo mabaya. Shika njia zake na tutafika nyumbani. Sikieni kilio kikubwa chasikika kutoka huko jehanamu, watu wa Mungu walia na kusaga meno kwa kuwa matendo yaliyo mabaya. Shika njia zake na tutafika nyumbani.